Bei.
Uongozi wa manispaa ya Kinondoni umeweka jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa shule mbili za sekondari ambazo ni Mbezi Juu na Mzimuni, lengo likiwa ni kukabiliana na uhaba wa shule unaoendelea kupigiwa kelele na wadau wa sekta ya elimu hapa nchini. Gilbert Johannes ana ufafanuzi juu ya hilo.
Hii ni sehemu ya mkakati wa kuhakikisha kata 7 kati ya 34 ambazo hazina sekondari zinaondokana na kadhia hiyo na kuhakikisha wanafunzi wote wanaofaulu wanapata fursa ya kuendelea na masomo.
Sehemu ya ujenzi tuliousema ya kwamba tunaenda kujenga sekondari na sekondari inaanza kujengwa. Na shauku yetu kwa kweli manispaa na wilaya kwa ujumla, mwezi wa pili watoto angalau waanze kusoma kwenye hizi sekondari 7. Hapa kama ulivyojionea tayari tuna vyumba 4 vinavyojengwa na kuna vyoo viwili. Upande wa kushoto kuna vyoo vya watoto wa kike, upande wa kulia kuna vyoo vya watoto wa kiume.
Wanufaika wa ujenzi huu wa shule ni wananchi ambao wanaishi jirani na sekondari hizo zitakapojengwa.
Shule inapokuwa karibu na makazi ya wananchi ni vizuri zaidi, na inamfanya mwanafunzi kwenda shule kuwa na wepesi wa kwenda shule, sababu hatembei umbali wa kwenda, yaani hatembei umbali wa kufikia hiyo shule.
Kwa kuona ni imejengwa karibu, alafu isitoshe yani kwa ajili kumaliza nauli wazazi, kugia nauli kwenda mbali, yani kupoteza muda mwingi wa kujisomea.
Maana sasa hivi watoto wetu wanaenda, wengine wanaenda Goba. Sasa kijengewa hapa karibu inakuwa afadhali.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni Ando Mwankunga anatumia nafasi hii kutoa rai kwa wananchi waliovamia maeneo ya serikali kuondoka mara moja kabla hatua hazijachukuliwa dhidi yao.
Wananchi wanavamia kwenye maeneo ya shughuli za serikali. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba waondoke wenyewe kabla serikali haijaingiza mkono wake.